Ya utukufu wa Mungu Baba. Kelvin Weber, kijana ambaye anafanya vizuri sana kwenye muziki wa Injili hapa nyumbani Tanzania, hivi karibuni ameachia Spirit, yani Roho, wimbo ambao umekuwa na mapokezi makubwa sana, naye anamshukuru Mungu kwa wote ambao wameweza kumpokea. Lakini kubwa zaidi ni maandalizi ya kwenda kuachia EP yake ndani ya mwaka huu 2023. Nimemtafuta Kelvin Weber.
Nina mshukuru Mungu kwa neema yake. Watu wamepokea sana project mpya ambayo tumeachilia tarehe 16 inaitwa Spirit, na inaendelea kufanya vizuri sana kwenye platform zote. Watu wameipokea sana, nimepokea shuhuda nyingi sana. Watu wanasema huu ndio wimbo tulikuwa tunausubiria, unabadilisha maisha yetu, unawagusa watu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa sababu umepokelewa vizuri sana watu, lakini Mungu ni mwaminifu na ni mwema. Tunayo mambo mengi ambayo tunayaandaa, na hivi sasa niko ukingoni wa namalizia EP. Namalizia EP ambayo nitaiachilia, nitaiannounce hapa mwezi wa 7. Nita-announce EP, lakini mwezi wa 7 huo naenda kuachilia video mbili ziko jikoni sasa hivi zinaandaliwa kwa ajili ya kuachiliwa mwezi wa 7. Nadhani baada ya hapo tutaachia EP ya nyimbo 5 na ambapo kutakuwa na bonus moja, kwa hiyo itakuwa nyimbo 6. So watu wajiandae kwa mambo mengi makubwa ambayo yanakuja mbele yetu, na announcement zingine watu watazisikia kwenye vyombo vya habari. So wakae tu karibu na platform zangu Kelvin Weber, The Voice of Africa, TikTok, Instagram, Facebook, lakini Pioneer House of Music. Wakae tu karibu na sisi kwa ajili ya taarifa nyingi ambazo zinakuja. Asante sana Brother Boniphase Magupa, nashukuru sana wasikilizaji wa Classic.
Weber kwa uzuri kabisa anatuambia zitatangulia video mbili, alafu basi moja kwa moja EP itatoka yenye takriban nyimbo 5 na bonus ya wimbo mmoja, zinakuwa 6. Kwa uzuri kabisa taarifa yake imekufikia kupitia Church Breakfast Jehovah Jireh TV Jumapili ya leo.